Labda Hashim alikuwa anayafanya. Mheshimiwa Diwani, tukuombe kitu kimoja. Hatuchukii Chama cha Mapinduzi, hatuchukii Chadema. Hata kipindi chako kuna waliokuwa ambao ni upande wa Chadema, lakini leo wewe ni kiongozi wa wote. Hata juzi, hata wa vijana wote unaowaona hapa, inawezekana wapo walioipa CCM kura, lakini wameikataa leo huyu mtu ambao mmetuletea. Tukuombe kabisa, hiyo jina lake kabisa weka mfukoni, mzee wangu, peleka pale chama, watuletee mwingine kama itawezekana. Hatuchukii chama cha CCM kabisa, hatuchukii, ni ya kwetu wote kwa pamoja. Lakini unajua tatizo moja lililotokea, alipokuta kwenye kura ya maoni, alinikuta hata hapa, akasema yule msiyemtaka kaja. Sasa haya ni matisho. Sasa ni kiongozi gani huyo? Sawa basi, hajapewa hata ofisi, ameanza marungu. Ndio nini hiyo? Mzee wetu, kiongozi wetu, tukuombe hilo jina polepole tu, weka mfukoni baba yetu, peleka pale chini, waichakache, watulete.
Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaumiza. Pingu anayestahili kwa nayo ni nani? Sawa. Kwa hiyo tunachokiomba, naomba uangalie mambo ya pingu na mtu ambaye mnaenda kutuletea, tunamuomba mtu kabisa hivi ambaye hana njaa. Kama una njaa yako ni bora ukaenda kulisha mifugo, ufanye kazi yako ambayo inawezekana kukuingizia kipato. Sawa. Pili, baada ya hapo yule mtu ambaye amefanya mistake asiwe anakuja katika mazingira haya kabla jambo lake halijatatuliwa. Kwa sababu muda yoyote anakuwa anapita hapa. Sasa hatujui, unajua inawezekana akaja akang'atwa ikatokea mambo mengine ambayo ike nje ya uwezo wetu.
Binafsi naomba niseme tu kwa kifupi, maana nilikuwa kidogo nikawachelewesha watu wengine walio wamekwisha kuwahi na kusema mambo mazuri ambayo ametujenga. Jambo la kwanza ni muombe Mheshimiwa Afande, pokea pingu ambaye Frank tumeambiwa anayo. Jambo la kwanza niombe tu hilo. Jambo la pili, niombe wananchi tuwe wapole. Jambo la tatu, niombe serikali iliyoko hapa mbele kwamba ifike sehemu sasa ituangalie. Hata nyinyi wenyewe wote ni mashahidi. Viongozi hata waliochaguliwa hawa sasa kwa kweli wametufikisha pabaya. Hawa viongozi waliochaguliwa sasa wametufikisha pabaya. Lakini sasa hatuwezi kusema tu. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza, lakini hapana. Niombe tu kwamba niombe sasa kipindi kingine serikali inapochagua watu, watuletee watu ambao ni vikwazo. Watuletee watu ambao ni vikwazo. Kwa sababu kwa kweli hao watu wote sasa ni vikwazo. Maana kama imefika sehemu kiongozi anampiga mtu ni hatari. Tutaenda kumpelekea na taarifa yetu. Kama imefika sehemu askari anapiga watu, tutampeleka na kiongozi taarifa yetu sasa. Jambo la mwisho, jambo la pili, niombe kwamba viongozi wote kwa heshima sio lazima. Mheshimiwa Diwani, tutaendelea kukulilia sana, tutaendelea kukulilia sana uweze kusaidia kijiji chetu. Maana ningekuwa nimeambiwa mimi, ningeomba serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti na mtendaji wa kata ndio wangekuwa viongozi wa kijiji mpaka uchaguzi utakaofanyika. Lakini sina mamlaka hiyo. Maana kwa kweli diwani, hata wewe mwenyewe ni shahidi, hawa ndugu zetu hawataki ushirikiano kabisa. Na ndio maana yanatokea. Jambo lingine la mwisho, michango hii ambayo tunaendelea kuzungumzia mara kwa mara, tunazungumzia michango mara kwa mara, ni kwamba nguvu nyingi ndio zinatumika, watu wamebomolewa nyumba zao, nisirudie, lakini mpaka sasa watu hawana risiti na hata idadi ya wale watu hatuna. Na ukimwambia kiongozi anakuambia andika kimaandishi. Kwa hiyo tunaomba kwamba, mimi nimaliza kusema kwamba niombe serikali yetu ituangalie sana kwa kweli, hawa viongozi tunaendelea kugombana nao muda mrefu kwa sababu hawataki kutuelewa. Basi.
Kuchaguliwa kwa mwenyekiti ambaye ameshachaguliwa wa kitongoji cha Kimelok ni inaenda hatua kwa hatua. Wananchi wamenipa malalamiko yao, nimeyasikiliza na mimi napeleka katika hatua zinazohusika. Kwa mfano, lazima tupeleke kwenye tawi la Chama cha Mapinduzi ambao wao ndio walimleta huyu mtu kama mgombea wao. Likitoka hapo linaenda kwenye ngazi ya kata, Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, na wao wajue, kwa sababu wao ndio walipitisha haya majina yakaenda wilayani. Alafu tunaomba kibali kutoka wilayani kwamba huyu mtu kwa sababu ya moja mbili tatu na wananchi wamemkataa, basi hafai tena kuwaongoza hawa wananchi ili kuepusha vurugu katika kitongoji cha Kimelok.
Chake au bado ataendelea?
Ndugu mtangazaji, nafikiri umewasikia vizuri wananchi wakisema kwamba hawahitaji kumuona. Kiutaratibu yuko kama mwenyekiti, lakini wananchi anaowaongoza ndio hao wanaomkataa. Kwa hiyo tunatamani hekima itumike zaidi na busara.
Ili hata yeye mwenyewe kwa muda huu kesi yake kwanza ikiwa mahakamani atulie, ili hawa wananchi hasira zipoe na maisha yaendelee baada ya mahakama kutoa hukumu.
Kilichosababisha mpaka wananchi wakakusanyika hapa siku hii ya leo, Mheshimiwa Diwani, ni kwa sababu kuna mwananchi alipigwa na inadaiwa aliyompiga ni mwenyekiti, ama ni wananchi hawakumchagua na hawamtaki pia?
Kilichosababisha wananchi wakakusanyika hapa ni kwamba juzi Jumatatu, Jumanne,
Yes.
Hawa wananchi walikuja nyumbani kwangu usiku, wakaja wakilalamika kwamba wanataka kuniona. Kwa bahati mbaya nilikuwa niko Moshi, kwa hiyo sikuweza kuonana nao. Kwa hiyo na mimi nilivyorudi nikapata hizo taarifa. Kwa hiyo jana asubuhi nikaamka nikaja hapa, nikawamuona huyu kiongozi wao wa rika, nikawaambia ni wewe ni mmojawapo ambaye ulikuja nyumbani kwangu, niitie wale vijana waje wanieleze kwamba ni kitu gani kilichowaleta nyumbani kwangu usiku. Ndio sababu umeona wamekusanyika leo.
Yeah.
Kwa taarifa nilizozipata, maanake mimi sikuwepo, lakini kwa bahati mbaya nafikiri ulichelewa kidogo. Hawa wananchi hawazungumzii kuhusu kipigo kile alichopata yule bwana, kwa sababu kama unaona kuna mwananchi amesimama hapa amesubutu kusema kwamba huyo huyo mwenyekiti na huyo aliyepigwa wameonekana asubuhi leo wakiongea. Kwa hiyo hawa wao wamekusanyika kwa sababu wanasema huyu kiongozi anayemwaga